Mtazamaji, hujambo sana na karibu. Naamini siku yako imekuwa ya kufana. Tunasema karibu sana kwenye kipindi hiki cha uponyaji wa ndoa. Mimi naitwa Millicent Yego na tunashukuru kabisa kwa sababu ya kufuatilia kipindi hiki, na tunajua kwamba kama wanandoa mambo sasa inaanza kubadilika katika ndoa zetu. Karibu sana. Kama kawaida, tuna mchungaji Reverend Timothy Lochito kutoka Deliverance Church maeneo ya Burnt Forest. Karibu sana mchungaji.
Asante sana Millicent.
Aha.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya watu ambao wanatufuatilia.
Ndio.
Wengi wanasema wanabarikiwa na wanapata msaada sana kwa kipindi hiki.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo ni furaha ya kwamba tunasaidia wengi na Mungu pia anahusika.
Mhm.
Na tunashukuru Bwana kwa sababu hawa ndio wamefanya tumekuwa hapa.
Kabisa. Mhm. Mhm.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo karibuni katika kipindi chetu.
Ndio. Mhm. Habari ya Burnt Forest?
Bantu wazima, Bantu Mungu ametubariki na kanisa langu lote Bwana amehifadhi.
Mhm. Mhm.
Na tunashukuru Mungu.
Ndio. Unajua Burnt tunajua kwa sababu mimi sana natambua Burnt kwa sababu ya nyama choma.
Oh, nyama choma iko Bantu.
So ukipita pita hapo hivyo fanya jambo.
We karibu Bantu, nyama iko hapo na tuko pale kwa sababu yenu.
Mm.
Kwa hivyo ukifika tu wewe sema tu mimi niko njiani.
Kabisa. Ehe. Ehe.
Nyama inachomwa tu. Unakuja kula ndio tuongee maneno ya ndoa hapa.
Ninachoma, ninakula. Kabisa kabisa. Asante mchungaji. Kwa hivyo leo bila kupoteza muda, wacha tuingie kwenye kipindi chetu, na leo tunazungumzia mambo ya pesa.
Yes. Aha.
Tukisema pesa ina mambo mengi kabisa mchungaji, kwa sababu pesa ni karibu kila kitu. Tunaweza sema hivyo?
Mhm. Ehe, pesa.
Pesa ni kila kitu?
Hebu zungumza hii maneno mzuri.
Ehe.
Unasema pesa, tunaongea kuhusu pesa.
Ndio.
Kwa area gani? Unajua ni mzuri tu, weka tu open.
Pesa, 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 pesa inatengeneza nywele kwa familia, pesa inanunua chakula, pesa inaweza fanya mtu apende mtu, inaweza fanya pia mtu kutopenda mtu na mambo kama hayo.
Aha. Mhm. Ni kweli.
Lakini leo tunazungumzia matumizi ya pesa kwenye familia. Na swali la kwanza mchungaji, je, inafaa ujue pesa kama kwa mfano unafanya kazi?
Mm. Aha.
Je, unafaa kujua mshahara wangu na pia nijue yako?
Inafaa.
Inafaa tujue mshahara.
Mimi nakwambia Mili hapo, unajua pesa, vile umeongea, kwanza umeongea mzuri, pesa ni ya kila kitu, pesa ndio inaunda nyumba, kichwa, by the way, naye pesa ndio unaweza kubalika ukiwa na pesa.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm.
Actually pesa ni, wanasemanga ni sabuni ama ndio suluhisho wa kila kitu.
Kabisa. Ehe. Eh.
Katika matumishi ya nyumbani, pesa na kwa familia, pesa inafaa, pesa itumike kwa njia ambayo inafaa.
Mhm. Mm.
Number one, vile umeniuliza, inafaa ujue pesa zangu na nijue na ndugu naye ajue pesa ya mke wake.
Mhm. Mhm. Inafaa nijue pesa zako ni ngapi Mm. Inafaa hivyo?
Inatakana.
Mhm.
Kama kabisa watu wa ndugu ambaye wamejua Mungu, ambaye kabisa wameokoka, hawana maneno mengi, uaminifu ni mzuri.
Mm. Mhm. Aha.
Mama
Lakini sasa Reverend, labda kama ulinipata ukinioa, mimi tayari nilikuwa na kazi yangu, niko na pesa zangu. Unaweza kuja niambie nijue mshahara yako namna gani?
Utajua kwa sababu saa hii hauko peke yako. Unajua ile mke alikuwa peke yake siku ile na alikuwa ana run pesa zake.
Mhm.
Lakini sasa wamekuwa wawili. Haiko moja tena na hakuna hapa vitu ya wawili tena.
Mm. Mhm.
Vitu vyako imekuwa vitu ya mke imekuwa vitu ya mume na vitu vya mume imekuwa vitu vya mke.
Mhm. Mhm.
Actually hiyo vitu yote mkishikana pamoja na muelewane na muagree, hii hakuna kitu haiwezekani.
Mhm. Mm. Yeah.
Hakuna.
Mhm.
Lakini dada asiseme pesa yangu nilikuwa napata pesa, nilikuwa namna gani, sawa, lakini sasa umenikubali.
Mm. Mm.
Umekubali ndugu amekuoa.
Mhm.
Sasa hakuna kitu yako tena.
Yeah.
Inatakana hiyo vitu iwe yako na ndugu.
Mhm.
Vitu ya ndugu ni ya ndugu na ya wewe. Sasa hapa hakuna kusema pesa ile ni yangu.
Ehe.
Inafaa ama yako na sasa hiyo nyumba bado iko mara mbili.
Na yangu ni yangu, yako ni yetu. Mm.
Haifai hivyo.
Mhm.
Tunafaa nyumba tulete pamoja. Na kuleta nyumba pamoja ni tu vitu vyenu mfanye katika umoja.
Mhm. Mhm.
Hiyo nyumba itafaulu.
So kwa hivyo wewe una uhakika wanaume wanasema ukweli kwamba kama ni mshahara ni 50,000 watasema ni 50,000?
Sasa Mili, si mimi ni mwanaume.
Mm.
Hey, kwa nini?
Nyiwe mnasema ukweli?
Kwa nini? Sisi kwa nini tusiseme ukweli?
Mhm.
Kwa nini tusiseme ukweli? Kwa sababu hata nyinyi wadada, kwanza nyinyi wadada ndio mnafichanga vitu.
Mhm.
Sasa ukisema sasa ndugu, unajua salary, payslip ya mume actually, yani nimesema mume mzuri na sisemi wote.
Mm. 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 Ndio.
Na wadada naye kuna wazuri, si wote.
Mhm.
Actually mume mzuri ni ile ako open kwa mke wake.
Mhm. Mhm.
Anamwambia kabisa mama ndio hii.
Mhm. Mhm.
Ukweli kabisa. Mama anajua tu kila kitu na hiyo mnafanya kitu kwa open.
Ndio.
Na kweli kabisa, na hivyo hivyo kwa mama, mkifanya kitu katika open, mkijua kwamba hii kitu mnajenga your family, mnajenga jamii yenu, inatakana mna agree. Hey, mshahara ya mume aseme mama, mimi napatanga pesa hii kwa mwezi. Actually kwa sababu hata ukificha haiwezi kusaidia because bado unatafuta kwa ajili ya watoto, bado unatafuta kwa ajili ya hii.
Yeah.
Number two, mume hawezi hata sasa akibakisha pesa kwani atafanyia nini? Atafanya nini ambaye hii jamii hatajua?
Unajua ndio niseme hivyo mchungaji, kuna wengi watakuambia, unajua mwezi huu hatukulipwa yote, tulipewa 10,000 na inakuanga 50 ama 20,000 badala ya 50.
Hakuna
Mwezi huu mwingine anasema kwamba mshahara imecheleweshwa kwa miezi 3, kwa hivyo sitakuwa na pesa miezi 3, akijua kwamba huyu mke anapata hela mingi ama pesa nyingi.
Hakuna serikali alipanga watu nusu. Kwanza nataka ujue hiyo, watu wamesoma. Hakuna siku serikali ya Kenya inaweza lipa mume pesa nusu. Anapata pesa zote imeingishwa kwa account yote. Sasa kusema umelipa nusu, sijui hiyo nusu ilitoa wapi.
Yeah.
Inataka pesa zote. Kitu ambaye inatakana tu mume ajue ya kwamba huyu mama, unajua labda weakness ya mama, unajua saa zingine kuna mama ambaye hataki mzee hata kama anajua pesa zote, hataki mume awe hata na pesa 1,000 kwa mfuko ya kutembea.
Ndio.
Unajua mili ukweli, tuongee ukweli.
Tunataka alete zote.
Hatakangi mzee atembee hata na 1,000. Unajua mwanaume anapenda awe na kitu kwa mfuko. Hata kama si yote, awe tu na kitu tu, akikutana na wengine at least ako na kitu. Unajua saa zingine wanaume wanatembea. Saa zingine wanakutana na mahali wanakunywa chai.
Wanakunywa chai.
Kukunywa chai unakuta wale wazee wengine anakununulia chai mpaka saa zingine unaibika unasema mimi nitanunulia hao tu.
Ndio.
Sasa wakati mwingine akibaki na ngili moja haifai mama tena kuuliza mzee zaidi, na hii pesa unataka kufanyia nini? Usiulizange mume namna hiyo.
Aha.
Hapana.
All right.
Mume lazima awe na kitu kama 500 ama 1,000 ama zaidi, inategemea. Akiwa naye wachana na mkuuliza maswali. Ridhika na ile pesa zote ameleta kwa meza, lakini ile kidogo kidogo marupurupu yuko naye, hata yeye akuuliza ya jikoni.
Yeah.
Wacha na mzee bwana akunywe na wengine chai hapo, hiyo ni raha yake. Actually hiyo mimi nilikuwa naomba, ndio saa zingine inafanya wazee wanakuwa ngumu kidogo, kwa sababu wamama saa zingine wanamuoji kupita kiasi, mpaka anasema sasa ikifika hivi sisi kumaanisha sasa kama pesa yote inaenda kuomba inakuwa shida. Lakini finally mzee ndio kichwa, anaweza baki na pesa zote ndio hiyo, hawa na kitu kidogo tu kwa mfuko ya kutembea kama mume. Yeah.
Pia kama mke pia abakisha yake kidogo.
Mama hawezi kosa pesa. Wacha nikwambie, mama hawezi kosa pesa kwa sababu pesa zote ya jiko ni yake, pesa zote anapata salary. Na hata akipata salary ikiletwa hapo, hana shida. Uzuri ya mama naye akiwa na pesa, hata akibaki akienda huko, anakuja na vitu. Na anakuja na vitu ya nyumba.
Right.
Saa zingine unakuta ananunua paste ya mzee. Unakuta mama anaenda mimi. Kama mke wangu akiwa na pesa, saa zingine hata mimi anani surprise na shati. Anani surprise, ananunua paste. Ananiletea na anani surprise. Sasa unaona kama singepatia pesa ama kama angekuwa na pesa ninge woji woji hii pesa, mbona pesa hakuna hapa?
Imetoka wapi? Right. Aha.
Kama mume lazima uwe chonjo kabisa na uwe open, na mama naye awe open.
Alright.
Nyinyi ni watu wazima, mketi chini.
So hata kama ni wengi wanasema mimi nilifundishwa na kwetu nikapata hii kazi, so mtu asiniulize salary yako ni ngapi. So tukija pamoja, so tuweke pesa pamoja.
Sasa actually tukitaka kufaulu na kufanya hiyo nyumba iwe sawa, mu agree.
Okay.
Mu agree.
Right.
Najua kazi ni unafanya, najua mume anafanya kazi, huyu mama anafanya kazi. Mu agree, mfanye kitu katika umoja. Hata mkitaka kufanya kitu, mfanye kitu katika umoja.
Aya. Mm.
Unamwambia tu mama, tulikuwa tunawasa na kwa na wazo hii na hii.
Okay.
Usikie maoni ya mama. Mimi nakwambia hiyo family itamove na wataenda mbali.
Okay. Na kuna projects za ambazo tuko nazo kama familia. Lakini unapata kwamba wakati mwingine Reverend, kuna projects ambazo kina baba wanafanya sisi hatujui, ama sisi pia tuko nazo projects, labda nimenunua ng'ombe yuko kwa jirani ama yuko kwa rafiki yangu na wewe haujui. Projects kama hizi, je, ni mzuri kwanza?
Hey, hiyo project kwa mimi saa zingine inaletanga shida baadaye. Hey, inaletanga shida baadaye kwa sababu ni kama unaficha vitu, ni kama yule mama anaficha vitu, ananunua anaweka mahali, anaficha vitu, na hiyo kitu anaweza uza atumie kenye anaweza fanya vile anafanya, na huyu mzee asijue. Na sasa hiyo inaletanga shida, italetanga shida. Hata kweli ni yako, Na umejisave save huko ni yako, huyu mzee ajui. Lakini finally akigundua baada wewe kufanya vitu mingi, ama umenunua plot umejenga ama umefanya kitu, agundue baadaye. Unajua sasa hata kuamini. Huyu mume hata kuamini. Atasema sasa hapa hii plot si wewe tu, uko na mpango ya kando.
Toa wapi?
Uko na mwingine ndio umesaidiana kununua na kujenga. Ulitoa wapi pesa? Na kumbe ajui wewe naye una save save kwa ile ujanja tu una save save pale, na hiyo italetanga, itafunja nyumba baadaye. Mimi nilikuwa naona muwe tu open tu. Yaani hii ni roho safi ya Mungu tu, uwe tu open. Hakuna mwenye ananyang'anya mtu pesa. Either kama ni ya mama ama ni ya mzee. Hakuna. Mkiweka hapo, mkiagree, sidhani kama kuna vita hapo. Mimi sioni. Sioni
Unajua wakati mwingine labda kwa bahati mbaya ama bahati nzuri mume anaweza aga na unapata kwamba mtu anakuja anasema nilikuwa na deni lake, tulikuwa tunajenga na yeye rentals, tulikuwa tunafanya projects mingi, alafu mama anashangaa hizi sikuwa nazijua.
Aha. Hey, sasa hapo ndio wanaume wanakosea. Kufanya vitu mingine bila bibi kujua. Na unajua wakati mambo mengi sana ambayo unafanya na bibi ajui, jambo itokee ukufe. Hiyo vitu mingi mama atapoteza. Atapoteza vitu mingi, hata mnashangaa sana. Saa zingine ni mzuri mama ajue vitu kadhaa. Na unajua mili ukweli mbele ya Mungu. Kufaulu kwa jamii ni watu kutembea pamoja. Ni watu kuagree vitu pamoja. Kwa sababu hata tukisema tuko pamoja na kila mtu anafanya vitu kivyake, hiyo familia haiendi mbali. Na baraka za Mungu haikuji mahali ambavyo watu wametawanyika. No, inakuja mahali watu kuna umoja na anaachilia baraka. Kwa hivyo hii maneno ya ambayo mzee kuna unafanya vitu mama ajui, mimi naona hapo haki. Ninaona kwa wanaume hapo tunakosea kama wanaume. Hiyo nikiwa ndani tunakosea.
Na kwa upande wa kina mama, labda huyu mume ni mlevi na hajui kutumia pesa na mambo kama hayo, then kwa sababu ya hekima ya mama anasema badala atumie pesa hizi kwa vitu ambavyo havifai, wacha nichukue nikanunua ng'ombe, labda kesho tunaweza tumia kama school fees na nini nini, kwa hekima yake tu. Je, inaweza kuwa nzuri pia?
Yes, hekima ni mzuri, hekima ndio hiyo. Kwa sababu unajua tena challenge iko hapa ni vile huyu mtu ni mlevi. Na huyu akipata pesa abakishi, anamaliza kweli kabisa na mnabaki zero. Anapata anamaliza kabisa. Sasa hapo lazima mama naye uwe na hekima, maana unajua weakness ya mume wako. Na kwa sababu unajua weakness ya mume wako, sasa itabidi kama mama utumie hekima yenye Mungu amekupatia. Kwa sababu ya watoto hawa ambao Mungu amewabariki usafe. Ndio unakuta saa zingine wa mama anasema pesa yangu ni yangu. Kwa sababu anajua kabisa nisipofanya hivi huyu mzee atamaliza yote kwa pombe. Sasa unakuta mama anafanya jambo. Anajaribu kusave mahali, anajaribu na save kwa matumizi yake ni faida kwa sababu ya hii boma.
Aha.
Sasa unakuta tena hiyo mama wakati mwingine anatumia hekima mzuri. Kwa sababu huyu mtu ni mlevi.
Aha.
Na kweli kabisa huwezi kuachia mlevi mshahara yote, huwezi pata, huwezi.
Aha.
Sasa kama mama hapo, si unatumia hekima. Uone vile utasave boma. Utasave boma na kuangalia mambo ya watoto ndio hawa, maana huyu mlevi ajui karo italipwa aje.
Ndio.
Ukipatia pesa anamaliza. Kama mama si unajiwekea pesa.
Right. Aha.
Mimi hapo sioni shida because unaangalia mambo ya watoto.
Alright.
Yeah.
Na je, ni nzuri labda kugawa majukumu, kusema kwamba baba wewe ni school fees na ni school fees, sitaingilia kati. Kama wewe ni rent, kama mnalipa nyumba, wewe ni rent kama mama na sitaingilia. Je, ni vizuri kugawa hivyo majukumu?
Nasema inategemea vile hao watu wawili. Vile watu wawili wana licha majukumu yote, provider ni mwanaume.
Ehe. So mambo haya yote ni mwanaume.
Provider tu ni mwanaume. Siwezi sema ati mama ilikuwa provider ni mzee.
Ndio niseme hivyo mchungaji, unakuta kwamba wakati mwingine tumegawa majukumu ambayo yalikuwa yako, lakini sasa unaanza kugawa gawa, unapatia mke kwa sababu unajua labda ana pesa na mambo kama hayo, unamwambia so rent ni yako, vyakula ni yako.
Tulizungumza hapa awali ya kwamba pesa zote kwa watu wazuri ni kuleta kwa meza. Na ikiletwa kwa meza, sasa si mzee sasa anajua hii pesa ya nyumba ndio hii. Hao wawili wameketi, ya school fees ndio hii, ya rental. Mimi sioni hapo majukumu gani nagawa kama kila kitu imekuja kwa meza.
Na kama haijakuja kwa meza, labda wewe unafanya mambo yako na mimi nafanya yangu, na tumegawa responsibilities.
Sasa unajua sasa hapo naye kuna siri hapo itafichika na itakuwa poa. Kabisa hata kama wataendelea hiyo nyumba hawataenda mbali vile wanafaa familia kwenda. Wakienda hivyo Inategemea wakiona style yao hiyo ndio ni mzuri kwao, basi si unajua sasa majukumu wagawe majukumu basi vile wanasema. Lakini kwa upande wangu nilikuwa naona hiyo watu wange vile nimesema tu walete vitu pamoja, waagree pamoja, wagawe pamoja, fees ndio hii, nyumba ndio hii. Yaani mnagawa na mama kila kitu na iende line. Pesa ya wiki ndio hii, ama pesa ya mwezi, shopping ya mwezi ndio hii, ndio transport ndio hii.
Ndio.
Yaani unakuta kila kitu mnaweka, mnaona gani mtasave.
Mhm.
Mtasave. Kama kuna mambo mengine marupurupu mengine itatokea katikati, hiyo itawasaidia katika maisha yenu ya baadaye.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nilikuwa naongea na mambo ya watu ambao wanaleta pamoja.
Alright.
Ya, siongei kuhusu ile watu nafanya kivyake, huyu na inafaa mambo ya kulipa nyumba kweli kabisa.
Mhm.
Saa zingine si mama, hata kama mama anapata mshahara, si acha apatie mume alipe nyumba. Ndio yule hata ajue ni mzee nyumba hii ndio analipa nyumba. Unajua saa zingine mama akilipa nyumba, hata kama ako na pesa, inafaa apatie mume ndio alipe nyumba.
Mm.
Maana wale naye akijua huyu
Lakini si pesa ni pesa tu hata nikilipa.
pesa ni pesa, lakini kuna madharau hapo. Kwa sababu wale wengine anasema huyu ni mama ndio analipia nyumba. Na hiyo kitu ndio wanaume hatakangi. Wacha nikwambie mimi, hiyo kitu si mzuri. Hata kama mama uko na pesa, patia mume. Kwa hivyo kama kuna mama hapo usilipange. Hata kama mzee toanga pesa, hata kama unajua unalipa, patia baba watoto. Ambia enda, enda peana. Hiyo ni heshima. Yule mwenye landlord hatajua wewe ndio unalipa, atajua ni mzee analipa.
Eh.
Mambo mengine ikitokea, mzee ndio anaitwa.
Aha.
Isiwe wewe na kama uko kazi. Kwa hivyo kuna hapa vitu na tena wandugu tusiaibishwe, kwa sababu unajua wandugu saa zingine wanaweza kukudharau.
Mm. Mm.
Ah, wana huyu hapana.
Mm. Analipiwa na mke.
Huyu ni mama, mama ndio analipia na hakuna kitu mbaya kama hiyo.
Aha.
Yeah, kwa hivyo ni mzuri, ni mzee alipe nyumba, hata kama mama anatoa pesa, wacha mzee apeane.
Mhm. Alright.
Isiwe mama.
Ehe. Je, ni mzuri pia tujue, labda nijue M-Pesa pin yako, ujue yangu pia, M-Pesa pin na vitu kama hizo.
Nini hiyo? Aha. Iko sawa. Hiyo inategemea.
Mhm.
Hiyo iko sawa, mama hata akijua M-Pesa yangu na nijue yake, sidhani kama kuna complain.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ukishajua M-Pesa yangu, mimi sioni shida. Hata ukijua pesa yangu niko na pesa kwa simu. Hii yako mimi sioni hapo matatizo.
Aha.
Ikishajua hapo si ni mzuri.
Mhm.
Unajua hii vitu hakuna hata mama akijua hapa au achukui hiyo pesa.
Wacha tusiingie hata hapo.
Akitaka pesa mpaka akuombe.
Aha. Aha, aha.
Hawezi ingia, hawezi tukua tu, hapana, atakuomba. Na mimi sioni shida hapo upande yangu.
Aha.
Sijui yule mwingine, lakini kwa mimi ni better.
Mhm.
Si, ni mzuri, ni mzuri mama ajue.
Mhm.
Actually ni better.
Alright.
Kama
Mtazamaji atatuambia kwa nambari hizo ambazo ziko hapo, atuambie kama ni vizuri pia nikuwe na M-Pesa pin yako na wewe pia ukuwe na yangu.
Aha.
Kuna mambo umezungumzia mchungaji, ukasema kwamba kubakisha ile pesa extra kidogo, si lazima tuulize pesa zote na ni jambo nzuri. Lakini wakati mwingine naweza nunua kitu nikaleta kwa nyumba kama surprise tu, ama kama kwa sababu si ni familia yetu, naweza nunua glasses, set of glasses, naweza nunua nini, lakini wewe hauko comfortable, bado hauamini kwamba labda ni pesa ambazo nilikuwa nazo. Kuna tashwishi kwamba pesa hizi tumegawa, tumeleta kwa meza, lakini umepata wapi hii ya kununua fridge, umepata wapi ya kununua sofa?
Nimesema kuna njia mingi Mungu anaweza kuwabariki. Kwa sababu mahali kuna umoja Mungu anaachilia baraka. Iko njia mingi mingi.
Mhm.
Kwa sababu ninaweza toka hivi saa hii mimi niko hapa, mke wangu hako nyumba shule, hako nyumbani. Sasa unakuta saa hii niko hapa ninaweza barikiwa.
Mhm.
Mke wangu anaweza barikiwa.
Mhm.
Sasa unakuta ukisha barikiwa na mama, unajua mambo ya nyumba sisi wanaume hatujui. Mama ndio anajua. Na hata saa zingine anakuambia hapa mimi nataka kitu fulani. Hapa mimi nataka kitu fulani. Sasa unakuta unasema tu Mungu akitufariki tutafanya, na akifaulu unakuta mama analeta hiyo kitu.
Mm. Mhm.
Ama akiona pesa iko hapa anakuambia wacha hii pesa nyingine tulete ile kitu nilikuwa nasema. Kama mume mzuri, because furaha ya mama na aone hiyo nyumba hakuna mwanya, amefix vile anataka.
Mhm. Mhm.
Because mambo ya nyumba ni ya mama, boma ni ya mzee. Hivi vitu inaenda hivi. Boma ni ya mzee, kukasa sengenge na ku lakini nyumba ni mama.
Mhm. Mhm.
Hata ukileta wageni, mama asipoingia jikoni aki wataenda bure. Si uongo.
Mhm. Mhm.
Maana uwezo wacha hao uingie jikoni na mama yuko, itakuwa question mark.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mama anaweza barikiwa, mimi naweza barikiwa.
Mhm. Aha.
Ile kitu ambayo mama alikuwa anasema hapa hakuna, mimi nikipata pesa naweza ambia nilipata kitu, shika. Enda leta ile kitu unasema. Akibarikiwa ama kama amesefisefi mambo yake kidogo, ama akose kuenda saluni kwa sababu ya kununua hiyo kitu, anaweza kuleta.
Mm.
Na si kwamba una tashwishi na hiyo, because mke wako kama ni mwaminifu kwako, anaweza leta hiyo kitu bila tashwishi, akijua mume wangu ana swali.
Aha. Mhm.
Hivyo tu. Huwezi ogopa kukosa kuleta, nitaulizwa hii pesa ulitoa wapi? Hapana.
Mhm.
Mungu ana njia ya kubariki watu.
You're right.
Yeah.
Unajua kina mama wako na vyama, kuna ya hizi chama.
Yeah. Mhm.
Na wakati mwingine tunaweza kuambia wakati nimelemewa kwa chama sijui chama changu ndio tuseme hivyo, unaweza nisaidia.
Mhm.
Lakini wakati nazipokea hizi pesa tena bado unataka pesa hizi. Kisa na maana ni kwa sababu ulinisaidia kulipa. Je, inawezekana?
Hii maneno hii. Okay. Chama wa mama wengi hawako nazo. Actually si kwamba ati hakuna mama hakuna. Hata ile mama hayuko kwa chama sijui anafikiria nini. Nakuanga sana kwa chama. Wa mama kwa chama huwezi kutoa. Na hapo ndio wanasaidika.
Mhm.
Na wakati mwingine ni mzuri kama mume usupport, kama unaona mama mke wako amelemewa, unamsupport kulipia. Maana ile pesa ikikuja ni faida ya nyumba yenu.
Kabisa.
Unajua ile kitu nataka tu wasee waone. Hii kitu ambayo mnatafuta merry-go-round ambayo inakuja hii faida, yes, inakuja kwa jina ya mama, lakini faida ya hii nyumba. Maana mama anaweza pata hiyo pesa na alete ile kitu ambayo hakuna kwa hiyo nyumba. Ama awanunulie nyinyi wote nguo vile. Yaani unategemea yeye vile ataamua. Na hiyo pesa ya chama hiyo hakuna haja mwanaume kufuata.
Mhm.
Mimi sioni. Mimi nawashauri tu free.
Mhm.
Mama huwezi fuata mama ya chama kweli.
Pesa ya chama uachane nayo.
Sasa kweli mili kweli mbele ya Mungu.
Mhm.
Mimi naona pesa ya chama ni ya wamama.
Mm. Mhm.
Na kama wamama wanashughulika na chama yao, hata kama umewasaidia, si unasaidia mke wako? Na hata akileta hakuli peke yake.
Yeah. Yeah, mnakula wote.
Si ni mnakula. Mimi nilikuwa naona pesa ya chama, hata yenyewe chama ni ya wamama.
Mhm. Mm.
Unatafuta nini hapo? Wacha mama na chama ya apate pesa zake, akiamua kufanya kile hapo sawa.
Mhm.
Lakini kama atakupatiwa 200 ama 500, wewe pokea. Lakini asipokupatia isikuumize.
Kabisa.
Wacha mama afanye, hiyo ni chama yao.
Mhm.
Hivyo tu mimi, hiyo ni mashauri yangu.
Mhm. Mhm.
Tuachie mambo ya chama, tuache. Tuachie mama.
Vile vile wakati tuko na ng'ombe pale nyumbani, unakuta kwamba wakati mwingine unaweza pia chukua mpaka ile pesa za maziwa.
Oh.
Unajua ni mama anashughulika kuangalia ng'ombe, kulisha, kukama na mambo kama hayo. Lakini bado unakuja unani, ni marupurupu yetu lakini bado mnafuata.
Nimesema nyumba ni ya mama, boma ni ya mzee.
Mhm. Mm.
Mambo ya ng'ombe hiyo mzee anaweza, mzee ako hapo.
Mhm.
Mzee ako hapo.
Anahusika.
Mzee atahusika.
Mhm.
Hata kondoo si kwamba ati nini.
Si kuuza mambo kama aha.
Mimi nasema tu anaweza husika.
Mhm.
Kuna vitu vidogo vidogo tu kama hata maziwa. Unajua maziwa kama inaenda KCC na unajua kuna jamii wanafuka na wanapeleka malita. Na hiyo ni pesa mzuri inaingia. Sasa ile kitu mimi naona ile kitu, sababu kuna mambo mengi kwa ng'ombe. Kuna mambo ya kununua chakula ya ng'ombe, kuna chumvi, na unajua hiyo mzee ndio anahusika kweli.
Aha. Mm.
Ukweli kabisa. Mambo ya kuleta chumvi mama alezi.
Mm.
Ni mzee ndio anabeba hiyo kitu na inaletwa na ng'ombe hiyo deep, mambo mengi sana ni mzee.
Mm.
Unaona kitu kama kuku, nitakani mzee ahusike.
Mhm.
Wacha mama akiuza yote ni yake.
Mm. Mhm.
Lakini area ya ng'ombe kweli mzee anahusika.
Mhm.
Mwanaume anahusika hapo. Na shamba, mambo ya mashamba mzee anahusika. Lakini kuku, yo kuku ni ya mama na hata akiuza haitakani mzee akae hapo. Unajua hii wazee wa kupika bei ya kuku si mzuri, si mzuri mili.
Ndio kabisa. Mm.
Wacha mama apige bei.
Mm.
Wacha mama auze.
Mhm.
Hiyo kuku ni ya mama. Haitakani kabisa kuingilia hapo. Ng'ombe mzee anaweza husika. Anahusika kwa sababu kuna vitu mingi sana. Kwa sababu ya kununua dip, kwa sababu ya kununua chumvi na kuchunga hiyo ng'ombe. Unajua hiyo pesa ya maziwa ndio inalipa mfanyikazi.
Mhm.
Sasa unakuta pale kweli kabisa mzee hawezi kaa nje.
Mhm.
Atakuwa hapo akijua hii itasaidia hii boma, itasaidia boma.
Kabisa.
Ng'ombe hiyo inalipa mfanyikazi, inafanya kazi yake na inasaidia boma.
Mhm.
Lakini vitu vingine kuku hiyo kidogo kidogo hiyo mzee mama anahusika.
Mhm. Alright. Ulizungumzia kukuja pamoja, ndio ni swala nzuri. Lakini wakati mwingine mchungaji, Waume wanaweza sema kwamba pesa zote hazifiki nyumbani, ama hata sisi wake unapata kwamba anasema nimetumia mama yangu 5,000, kuna dadangu pia anahitaji hii na hii. Tumeelewana wakati tunapata mshahara tunaleta pamoja, lakini wewe unanipatia excuses kitambo pesa zifike hapa ni nusu ama hata ni chache.
Area hiyo mimi nasema, nimesema mimi bado narudi hapo. Pesa zote sikuja pamoja. Kama kuna issue kama hiyo.
Mm.
Unajua na saa zingine kupeana kitu kama mke wako ajui si mzuri, ama mama apeane kitu si mzuri. Akikundua itamuumiza. Na hakuna haja uumize mwenzako. Mimi ombi langu ni ya kwamba kama kuna issue fulani, mzazi huko anataka kusaidiwa, ni wewe na mke wako kuketi, tutasaidiaje?
Mm. Mm.
Ndio sana wazazi wale wasione ni kijana yake anasaidia, si mke.
Mm. Ehe.
Unajua hapo kama mzee, tumia akili, tumia hekima.
Mhm. Mhm.
Wacha mketi na mama, na ita ikiwezekana wacha hiyo pesa mama atumie, atumane.
Atumane, ndio.
Atajua watoto wangu wananikumbuka.
Mhm. Mm.
Isiwe na upendeleo. Unajua isifanye kesho mke wako achukiwe na wale, ama mama akisema tuma, unatuma useme mama, ni mama tumekubaliana, mama anasema tukutumie hii.
Mm. Tumejadiliana. Mm. Mhm. Mhm.
Yaani unahusisha.
Mhm.
Hata kama ukweli umefanya, unahusisha mama, ndio heshima ya mama ishike wazazi.
Mhm.
Asionekane kijana tu ndio anatu.
Mhm.
Na siku unakosa kutuma ni mama ile ndio amezuia.
Mhm.
Haifai hivyo. Inafaa mambo yote muagree.
Mhm.
Muagree hata kama mama ni mkali, wacha ajue kwamba nimesaidia hapa na hapa. Eleza. Afadhali ajue na naye imefanyika kwa heshima.
Mhm. Right.
Yeah.
Kuna mambo ya loan, mchungaji.
Aha.
Wakati mwingine unachukua loan, unanunua vitu zako vile tulikuwa tumesema kwamba unaenda unafanya projects ambazo sijui. Kumbe ulichukua na loan. Baadaye labda nagundua umeshindwa kulipa loan, watu wanafika nyumbani, wanauza ng'ombe, wanauza kila kitu ambayo tume hustle kupata, na kwa sababu hukuniambia hii loan, unapata tu mambo vitu vinaenda nyumbani. Je, wakati wa kuchukua loan pia lazima uhusishe mwenzako?
Inafaa loan kwanza mkubaliane. Na mkubaliane kama nani atachukua, mama atachukua ama ni wewe, mmoja ni atachukua, anachukua pesa hiyo, na mkijua hii pesa tunachukua kufanyia 1 2 3, anachukua. Ndio sasa uweze kuchukua pesa utumie bibi ajui, kwa sababu obvious guarantor kwa loan lazima kuna guarantor, na mama lazima bibi atakuwa hapo.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Hata bibi akichukua loan, guarantor ni mume, lazima guarantor atajua.
Mhm.
Kwa hivyo yule ambaye anafanya kitu bila mwenzake, sijui huyo, mimi naona huyo ako tofauti.
Mhm. Mhm.
Na haitakani hivyo.
Wanaume wanasema hatuwezi waambia kina mama mambo yote, so lazima tufiche fiche ingine.
Wakitaka kupona, kuna mambo lazima waongee.
Mhm.
Haki na Mungu atahusika wakati wanapo agree pamoja.
Mhm. Aha.
Hiyo kitu inakubalika. Lakini kila mtu akifanya kivyake, hiyo boma itachukua muda kusimamisha.
Mhm.
Itachukua muda. Wata struggle kwa vitu mingi.
Mhm.
Maana wewe ukichukua loan, huyu anachukua loan.
Mm.
Sasa unakuta kesho hii loan inalemea mama, loan inalemea.
Mm.
Unajua sasa hapo ikilipuka inakuwa shida.
Mhm. Mhm. Alright.
Inakuwa shida.
Kuna pia baadhi ya waume, sijui pia kama wake wako, unapata kule nyumbani labda anatumia vileo, anatumia pombe, unakuta kwamba anakuja anauza kuku moja, anaenda bila kukuambia, anauza kitu bila kukuambia.
Sasa mzee vitu kama hiyo sasa si mzuri, kwa sababu inafika mahali anaharibu. Tumeona wengi kweli, si uongo, hiyo isiko. Unakuta mtu sasa mzee anakuja anauza, anapeana, mama ajui, ni kama mwizi.
Mm.
Na hakuna kitu kibaya kama kukaa na kwa mwizi kwa nyumba.
Mhm.
Unaiba vitu hii unauza, na ukiuza unapelekea mwingine, mwanamke mwingine ya pombe.
Mm. Mhm.
Na watoto hapa wanakunywa ndofya, hawana nguo. Na wewe unauza unaenda kwa pombe. Ile kitu mimi nataka niseme ya kwamba kweli wa mama mbele ya Mungu, sisemi ati na wamama ni wabaya. Mimi shida mingi wazee ndio wanachangia. Kwa sababu wakianza mambo ya pombe wanaweza kufanya hiyo mama na struggle. Mara wanafukuza ndio wanapata kuuza.
Ndio.
Anafuna mahindi anaweka store, unatimua rudi kwenu, ndio unauza mahindi hiyo unamaliza. Ukimaliza unapembereza. Kuja kuja, akikuja tena anafanya mahindi, ikikuwa unafukuza. Sasa unakuta hiyo unatesa hiyo mama kabisa. Mimi ninataka kusema hii mambo ya kuchukuanga vitu na kuuza na kuenda na kuuza, hukutakana kuoa.
Ndio.
Huyo mtu hakutakana kuoa. Alikuwa anatakana akae Kwa sababu hata hiyo vitu ni mama ndio imechangia.
Kabisa kabisa.
Maana niligundua utajiri kwa nyumba ni bibi ndio analeta.
Mambo ni mengi mchungaji, labda kwa sekunde chache unawaambiaje watazamaji wetu?
Basi mimi nataka niambie tu wapendwa kwamba wacha kula pesa peke yako, wachana na mandazi, leta vitu kwa meza. Na mama, we ni kichwa, wewe weka ile pesa utaweka kwa mfuko. Ngine wacha mama mupange. Haijazuia wewe, wewe ndio kusema, lakini ni mzuri kupanga na mke wako na muagree. Na hiyo itawasaidia boma yenu itaenda na nyinyi mtaenda mbali. Hiyo ilikuwa na mzuri. Ni mbaya mwingine anafanya hivi, hata kama mama uko na pesa, wewe leta pesa kwa meza, wacha mzee ajue. Wewe pangia, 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 mpange, mpange. Hapana fanya vitu vyako kisiri, unanunua plot, unanunua huko, unanunua shamba, unanunua nini. Hiyo mzee hatakuamini. Atasema hii pesa hii iko mduko, iko mtu amekushikilia. Na unajua hata kuamini wewe peke yako umenunua na una uwezo kununua, lakini kwa sababu anasema yuko na mtu, kwa sababu kununua peke yako naye bwana atajua tu kuna mtu amenunua hii na kujenga. Sasa mi naomba tu usilete stress. Naomba tu mama uwe tumie hekima. Fanyeni kitu kwa umoja ili Mungu aweze kuwabariki sana. Mungu awabariki na Mungu awatende mema.
Right. Asante sana. Ni Reverend Timothy Lochipto, mchungaji wa Deliverance Church maeneo ya Burnt Forest. Kupata muda pia tembelea kanisa lake. Ukiwa na swali kuna nambari pale. Maneno matamu sana katika kipindi hiki cha uponyaji wa ndoa. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Millicent Yego na Mungu akubariki.